Term, two term. Tuambiwa kwenda kwa hisani urudi nini? Hisani, si ndio? Yeye amewafanyieni hisani na nyinyi mumregeshe hisani. Na yeye Tungule ndio amenambia, Mama Zamzam, njoo kwa watu wako, uje uongee nao, mimi ni ndugu yako, njoo uniombee kura kwa dada zako wazidi kuniweka kwenye kiti. Mnaniahidi mtamregesha? Mtamregesha? Sasa basi, mnaona leo amewaita hapa, ameenda akabisha milango, akamwambia Deputy President, niko na kina mama wa kutoka kule Ganze, niko na kina mama wa kutoka kule Ganze. Hawa kina mama wanataka maendeleo, wameona tu wanafanya sehemu zingine, na mimi nataka kina mama wangu wapate pesa ya miradi. Pesa zimekuja hazijakuja? Si mmetuona hapa? Pesa ziko haziko? Wapi kelele ya Tungule? Kisha si mna mama yenu mama county hapa, anaitwa nani? Mama nani? Mama G, mama lao, si ndio? Mnampatia 3 term yake. Huyo ni dada yangu wa Kikauma pia namuombea 3 term ya mama nani? Mbeyu. Tumeelewana? Sasa mimi nataka niwaambie kina mama wa Pwani, nataka niwaambie President ametushika kwa mkono. Na mimi kwanza nataka nimpongeze rais. Kuna jamaa alienda kule Amerika, akaenda akatafuta kabila yake peke yake, ikiwa anaongea kabila ambayo liko huku Kenya, ameenda kuongea Amerika. Hakuja na natija, alitembea akizungusha fitna na ubaguzi. Juzi president ameenda huko huko Amerika. Mmeona speech ya president? Ametetea Afrika nzima. Viongozi wengi walikuwa wanaogopa kusema ukweli, lakini William Samoei Ruto ametuheshimisha Afrika nzima, sio Kenya peke yake. Na ndio unaona watu wanababaika. Sasa yule kidudu mtu amerudi hapa, tunamuona anaanza kutukana mpaka Hassan Ali Joho. Mimi nataka nimwambie Hassan Ali Joho is our kingpin, na Hassan Ali Joho yuko kwa serikali sasa anatamba, na wewe ulikuwa ndani, tumekutoa uko nje, kaa kwa baridi ujisikize uko nje bwana. Wakazi wa Pwani mpo? Serikali tunayo hatuna? Tunatamba hatutambi? Si mmeona juzi rais amefungua EPZ ya Vipingo, si mmeona? Anajenga pale, vijana wetu watapata kazi. Rais ametumia waziri wetu akaweza kufanya zile fish landing site. Wavuvi wetu wanachukua samaki wakipeleka pale, iko na cold room, iko na mambo mazuri, wakitoa hapo wanapeleka soko, samaki ikiwa fresh. Wapi tutam ya William Ruto? Mimi nataka niwaambie tusimwache William Samoei Ruto. Anapigwa mawe sana. Na mimi nataka nimwambie rais mstaafu, huyu deputy president ulikuwa naye wewe, na sasa yale maendeleo anafanya na tunayaona, unafanya sisi tujue kuwa wewe Uhuru Kenyatta, wewe ndio uliotunyima maendeleo sisi wa Pwani. Kwa sababu Pwani sasa maendeleo yanaingia, yanaingia, yaingii kina mama. Si ameingia na William Samoei Ruto? Sasa leo rais mstaafu anakuja kusema oh, sisi tunakuheshimu rais mstaafu. Watu wakistaafu wanakaa nyumbani wanatulia. Acha kijana mchapakazi William Samoei Ruto afanye kazi, manake pia wewe alikupa heshima. Na sisi wa Pwani tunataka kukwambia Uhuru, sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto, tuko kama samaki wala haturudi nyuma. Na mimi nataka niwashukuru sana. Leo Kingi yuko hapa, ni speaker wa Assembly ya Senate. President ametufaa hajatufaa jamani? Huyu Kingi si alikuwa gavana wenu hapa? Na mkampa term mbili, si ndio? Leo anang'ara kule hang'ari. Si anang'ara? Tuliwahi kupata waziri mwanamke hapa ndani ya Pwani, huyu Aisha Jumwa. Si alipewa na William Samoei Ruto? Si alifanya maendeleo kwa deketi yetu? Sasa sisi ni wa kumshukuru rais ama tusimshukuru? Si lazima tumshukuru. Kwa hiyo mimi nawaambia kina mama, mimi nataka tu mnionyeshe Two term ya William Samoei Ruto ndio mimi nikikaa pale niwatolee pesa. Haya, tuonyeshe two term, two term, two term, two term. Tuonyeshe na two term ya Kindiki, two term, two term, two term. Asanteni sana na Mungu atubariki sote. Asanteni.
Asante, asante sana dada yangu DJ, DJ, DJ. DJ tafadhali. Unajua huyu Mama Zamzam ndiye anawakilisha jamii ya Wakauma kule bunge. Yeye akishikana na Mama Mbeyu pale. Unajua mimi wanaambia kuwa Wakauma mna bahati kwa sababu mko na wabunge wawili kule katika bunge la kitaifa. Women rep wa hapa Kilifi, na pia kwa sababu sisi ni watu wazuri tuna import mpaka talent katika kaunti zingine kutoka Ganze. Sasa huyu Mama Zamzam pia ni product ya Ganze, lakini tumewa export, tumempeleka, tunawapatia watu wa Mombasa kule. Na kusema kweli huyu mama kazi anaichapa. Na mimi nakuombea dua mamangu, najua nyota yako iko juu sana. Si ajabu hata miaka ijayo, sisemi sasa, lakini miaka ijayo na kuombea upande kidogo, hicho kitu kingine cha kaunti hapo Mombasa pia kinakufaa sana. Lakini si saa hizi, miaka ijayo. Haya, wacha nichukue nafasi hii pia nimuite mama senator kutoka kule Mombasa pia. Huyu anaitwa Mama Miraji kutoka kaunti ya Mombasa. Yeye ni senator na anafanya kazi katika bunge la seneti. Amekuwa sponsored na chama cha UDA. Huyu ni nominated senator. Karibu sana kwetu Ganze.
Ganze he, Ganze ha. Ni noma si noma, ni fire si fire. Hebu nionesheni vidole vya tutam, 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 tutam. Kwa majina naitwa Bi Miraji Abdillahi, ni seneta maalum kutoka kule Mombasa. Na nyinyi watu wa Kilifi mnaujua uzuri, umuhimu na utamu wa Daktari William Samoei Ruto kutuliko sisi sote hapa Pwani. Nasema ukweli ama nasema urongo? Nominated senator wa kwanza kutoka hapa Kilifi alikuwa nominated na URP. Ni kweli ama si ukweli? Ha? Nominated senator wa pili tena alitoka hapa Kilifi. Ni kweli ama si kweli? Na hivi sasa Daktari William Samoei Ruto alipouchukua urais wa taifa la Kenya hakuenda kwengine, alicheza hapa hapa Kilifi, akanipatia mimi spika wangu wa seneti Amason Jeffah Kingi. Hebu nipeni mikono ya spika wetu. Nyinyi mnajua spika ni nani? Mnajua hii taifa vile ilivyo, spika cheo chake ni gani? Mimi sitaongea mengi, nitamwacha kakangu mkubwa Spika Amason Jeffah Kingi akija awaeleze katika ule mfumo wa uongozi wa taifa la Kenya yeye ni namba ngapi. Si mnajua kuna namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Sasa katika hii Kenya sisi tuko katika hizo nafasi 5 za juu zaidi. Nipende kumtambua kakangu Spika Amason Jeffah Kingi, gavana wetu Mung'aro, mama county, wabunge wote na mentor wangu. Nitakuwa mtovu wa fadhila nisipomtambua mekatilili wa pili wa Pwani, dadangu Aisha Jumwa. Tusingefika hapa sisi watoto wa kike. We could not dare to dream. It is only because tumefata nyayo za dada yetu Aisha Jumwa. Na sisi tunajua Mwenyezi Mungu bado ana kazi yake na yeye. Na mimi humwambia kila siku dadangu, once a CS, always a CS. Na kutambua dadangu Aisha Jumwa. Tumekuja hapa sio kuwaeleza yale yanayofanyika.
Bali kuwakumbusha ya kwamba mtu mbaya huwa haachi ubaya wake mpaka ukamilishe. Kwa hivyo sisi Waislamu tunaambiana fadhakir, kumbushaneni. Mama zangu, juzi aliyekuwa rais ambaye alitunyang'anya rasilimali yetu moja ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, rasilimali ya bandari ya Pwani, akachukua huduma akazipeleka kwao Naivasha. Yeye ana any moral authority ya kuweza kusimama na kuongea mambo ya jamii? Mtu ambaye alitunyang'anya mali zetu na akataka sisi wa Pwani tuangamie, tutakubali kumsikiza huyo mtu? Kina mama, tutakubali kumsikiza huyo mtu? Nataka muniambie ni mama gani ameenda kuzaa akapata tabu ati kwa sababu Linda Mama imeondolewa? Sisi wa mama ndiyo tunabeba mimba miezi 9. Na mimi nasimama hapa, niko tayari kutoa ushuhuda ya kwamba Linda Jamii ni bora zaidi kuliko Linda Mama, kwa sababu hivi sasa ukienda Coast General pale Mombasa, unapata mtoto wako anatibiwa, mzee wako anatibiwa, na wewe mwenyewe unatibiwa. Kwa sababu ya hiyo, mimi niko tayari kufa kupona kumfanyia campaign William Samoei Ruto. Na huyu ndugu yetu ambaye anakuja hapa, huyu anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Hapa Pwani tumekuwa na shida na watoto wa vipanga. Hapa Pwani tumekuwa na shida hususan kule Lamu. Profesa Kithure Kindiki amekuja zaidi ya mara 20 kuhakikisha kwamba amani imepatikana hapa Pwani. Wafadhilaka, Waswahili wanasema ni wasaidaka, sio wapundaka. Sisi tumepata kusaidika kwa mambo mingi sana. Na waomba ndugu zangu, mama zangu, nyinyi ni wakubwa zangu, tusidanganywe, tusidanganywe na mtu yoyote, kwa sababu hivi sasa wanajipanga, wanataka kutupanga kama mafungu sokoni ili waweze kutuuza. Lakini ndugu yangu Spika Kingi, sisi tuna imani ya kwamba ule mkataba wa PAA uliouweka na Daktari William Samoei Ruto kuhusu mabwenyenye wanaochukua ardhi zetu unaufanyia kazi, na rasilimali na hati miliki ya Mpwani itabaki kuwa ya Mpwani. Mama zetu, babu zetu na nyanya zetu wanauawa wakiitwa wachawi hapa Likoni kwa sababu watoto wanataka mashamba. Na waomba ndugu zangu, msiwaue wazee wetu, hawa ndiyo pepo yetu. Tuweni na subra, kwa sababu mimi naamini Amason Jeffa Kingi, spika wa bunge la seneti la hii taifa ya Kenya, anaenda kupeana kama tulivyoahidi na William Samoei Ruto. Kwa hayo mengi ama machache, mimi nawaambia wale kinyaunyau kikiacha pweza, mwataka mambo hamtayaweza. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Seneta Miraji. Wapi nduru ya Seneta Miraji tafadhali? Basi wacheni nichukue nafasi hii nimwite mtoto wetu hapa Kilifi. Huyu ni Simba Jike aliyekuwa waziri.